Anga la miujiza. Anga la miujiza. Anga la miujiza. Ni somo ndefu mno, ni series, ni mfululizo ambao tutakuwa tukijifunza kwa vile ambavyo Mungu atanisaidia kuwekea muda mafundisho ile, alafu tutakuwa tukijifunza. Lakini nataka kuna mambo ya muhimu kidogo tuweze kuyataja ya mwanzoni, alafu tutajua. Nauliza swali, Mungu anaishi wapi? Tumeshaanza tayari somo. Mungu anaishi wapi?
Ndani ya mwamini.
Mungu anaishi wapi?
Ndani ya mwamini,
Ndani ya muamini ni wapi?
katika moyo wangu,
Katika moyo wako ni wapi?
Ndani yangu.
ndani yangu hapa,
Ndani yangu.
Katika imani yako ni wapi?
niko hapa tu,
Narudia tena. Mungu anaishi wapi?
Ndani.
ndani ya moyo wa mwamini,
Mungu anaishi wapi?
Ndani yangu.
Ndani yako ni wapi?
niko hapa mzima mzima.
Kwa roho yangu.
Unasema katika imani. Katika imani ni wapi?
Kwa roho yangu.
Katika roho yako ni wapi?
Ndani.
Ndani ndio wapi? Kuna kitu nataka mtaje. Narudia kwa sababu kuna kitu nataka mtaje ni bila mtaje. Ndani ya roho yako ndio wapi?
Ndio ndani.
Swali la
Amesema roho, sisi anaishi ndani ya roho.
yeah.
Ndani ya roho yangu. Huko ndani ya roho yako ndio wapi? Katika ulimwengu wa roho ndio wapi? Si mnakuja kuja katika ulimwengu wa roho. Very good. Katika ulimwengu wa roho wapi?
Ndani ya Kristo.
Ndani ya Kristo ndio wapi? So malizie. Ndani ya Kristo ndio wapi? Kuna neno moja bado hamjataja.
Tumejaribu maliza,
Mko tu sawa.
tumejaribu sana.
So acha niulize. Huku kwenye Yesu anaishi kunaonekana kwa maji ya damu na nyama? So ni wapi?
Mbinguni.
Eh?
Mbinguni.
Mbinguni.
Wanafunzi wa Gesi wako Nairobi.
Yesu anaishi wapi? Mbinguni. Si ni kweli? Maana yake katika ulimwengu usioonekana. Si ni kweli? Katika ulimwengu usioonekana. Mungu anaishi wapi? Mbinguni. Maana yake katika ulimwengu usioonekana. Na utendaji wake uko katika Kristo. Utendaji wa huyu Mungu uko wapi? Katika Kristo. Kristo ambaye anakaa ndani yetu. Mungu anaishi wapi? Ni swali. Anaishi mbinguni. Maana yake katika ulimwengu usioonekana. Na utendaji wake uko katika Kristo, katika ulimwengu wa roho. Unaona majibu ambayo mmekuwa mkitaja bado yapo. Katika ulimwengu wa roho ambao ni mbinguni. So katika ulimwengu wa roho ndio mbinguni. Ama mbinguni ni katika ulimwengu wa roho. Ama mbinguni ni ulimwengu wa roho. Kwa mfano, tutasema mambo machache lakini itakusaidia. Utayakumbuka kwenye mwaka huu. Kwa mfano, tukiomba mahitaji yetu, Mungu anatoa nini? Unaweza kosa kujibu lakini tafakari. Kuna huwa tunaomba mahitaji yako. Wakati unaomba mahitaji yako, so wakati mwingine hata unayataja. Mungu anatoa nini? Au jibu analotoa ni lipi? Wakati umeomba mahitaji yako, Mungu anatoa nini? Au jibu analotoa ni lipi? Jibu analotoa ni lipi? Mfano, Mungu anaweza kukupa kitu ukimwomba. Eh? Anaweza kukupa kitu.
Ndio.
Yes. Unajua ukinyamaza inamaanisha watu tunaomba vitu lakini Mungu hawezi toa vitu yenyewe. So Mungu anaweza kukupa kitu, si ni sawa? Tunapoomba kwa mfano injili iende mbele ama isonge mbele. Injili isonge mbele. Mungu anajibu nini? Wakati tunaomba injili isonge mbele, Mungu anajibuje? Unaweza kusijibu lakini tafakari. Si tunaomba injili isonge mbele.
Ndio.
So majibu ya Mungu huwa inakuja kujaje? Ni lipi jibu la Mungu kwa Ombi ambalo watu tunaomba injili isonge mbele. Mfano, unaomba injili ifike Kakamega, ifike Mombasa, ifike kwenye mataifa mengine. Je, injili inawezaje kufika kule? Wakati unaomba kwamba injili wafikie watu fulani, injili ifike Mombasa, injili inawezaje kufika kule? So umeomba injili ifike, itawezaje kufika? Mungu anajibuje hilo ombi lako la injili kufika kwa watu fulani? Mungu anajibuje? Haya, Mungu ni nani? Andika kwenye noti zako, Mungu ni nani? Mungu ni nani? Tunasema machache lakini ya muhimu sana. Mungu ni nani? John chapter 4, 24 na 25. Kwa hiyo utajifunza kitu cha muhimu sana. Kwa mwaka wa 2025 utajifunza kitu yani kidogo, lakini ni kitu cha muhimu ambacho utatembea nacho mwaka huu na kitasalisha matunda makubwa katika maisha yako. John chapter 4, 24 na 25.
Anasema hivi, Mungu ni roho. Anasema
Hebu ngoja kwanza. Mungu ni nani?
Mungu ni roho.
Si tuseme zote. Mungu ni nani?
Mungu ni roho.
Kumbe Mungu ni Haya, ngoja nirudi nyuma.
Ni roho.
Huwa tunaomba Mungu atupe vitu. Jibu lake huwa linakuja kujaje ama ni lipi? Tunaomba Mungu tunaomba injili isonge mbele, injili ipenye, injili wafikie watu fulani. Jibu la Mungu linakujaje? Ama tutajuaje Mungu ametujibu, si ndio? So tumeambiwa, for example, nikiomba Mungu anipe kazi. Kazi ni ya mwilini, si ndio? Naomba Mungu ambaye ni roho. So atanipaje kazi ama jibu lake litakujaje wakati ambapo yeye hayuko mwilini, si ndio? Ona, nikija kwa ndugu ile nimwambie na kuomba kazi, atanishika mkono tuende, si ni kweli? Kuja tuende. Lakini naomba Mungu ambaye ni roho anipe kazi ambaye ni ya mwili. So nitakuwa nimeomba vibaya kweli? Si nimeomba vizuri. Lakini kumbuka tu kile nataka uone, naomba kitu cha mwilini kwa Mungu ambaye ni roho. So obvious, si Mungu atajibu. Sasa jibu lake litakujaje kwa sababu yeye si wa mwilini? Si ni kweli? So anza kusoma. So tumeambiwa Mungu ni roho. Mungu tunayemuomba, Mungu ni roho.
Sa Mungu ni roho, na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atafunuliwa mambo yote.
So nilikuwa nataka tu tuone pale Mungu ni nini? Ni roho. Kama Mungu ni roho, hana mwili wa damu na nyama kama huu wetu, si ndio? Hana mwili wa damu ambao mwili wa damu na nyama kwa namna ya kufa. Unajua miili yetu inakufa hii. Hivyo anapojibu majibu yake anajibu kwa namna gani? Tuseme kwa sauti. Anapojibu majibu yake anajibu kwa namna gani?
Katika roho.
Kwa roho. Anajibu kwa roho. So unajua wakati mwingi watu tunaomba Mungu mambo ya mwilini, alafu tunatarajia Mungu ashuke atuambie ndio haya. Si ni kweli? So wakati unaomba Mungu mambo ya mwilini, Mungu ambaye ni roho, majibu yake yakija, majibu yake ni roho. Haleluya. Majibu yake ni roho. Kuna mtumishi anaitwa Yakobo. Yakobo ametoa mafundisho kuhusu wasifu wa Mungu. Yakobo ametoa mafundisho kuhusu wasifu ama sifa za Mungu ama tabia ya Mungu. So Yakobo anasema Mungu anatoa bila kuangalia makosa. Nafikiri ni kitu ambacho tumeshajifunza. Si ni kweli? Ni Yakobo 1, si ni kweli? Yakobo 1 ukisoma tu kuanzia 5 kuendelea huko utakuta uendelee tu mpaka huko mbele. Mungu ni Mungu ambaye anatoa bila kuangalia makosa ya watu. Unajua sisi, mimi nikisema nitakupa kitu, alafu kabla sijakupatia unikosee, nitazuia, si ndio? Lakini Mungu kulingana na Yakobo anafundisha kwamba Mungu anatoa bila kuangalia Makosa. Hatafuti tafuti makosa, hatafuti tafuti sababu za yeye kutokukupatia, kama vile sisi hufanya. Sisi wanadamu tunaangalia makosa ambayo inaweza zuia nisifanye nini? Nisikupe. So Mungu haangalii makosa. Yeye wasifu wa Mungu anaitwa ni mtoaji. Haleluya. So anatoa bila kuangalia makosa. Hivyo jibu la Mungu siku zote lipo. Jibu la Mungu siku zote lipo. So tuombapo ni mapenzi yake kutusikia. Glory to God. Tuombapo ni mapenzi ya Mungu kutusikia. Ni vizuri kumwambia Mungu, Mungu naomba Baba unisikie. Oh Mungu nisikie leo. Kwani ni vizuri kumwambia Mungu hivyo? Si Mungu anajua? Si Baba anajua watoto wake? So tuombapo ni mapenzi yake kufanya nini? Kutusikia. So wakati wote unapoenda mbele za Mungu, kumuomba Mungu, kufanya conversation na Mungu, kuwa in your mind, kwenye akili yako jua kwamba ninamuomba Mungu ambaye unisikia siku zote. Mungu sio deaf. Inaitwa nini? Kiziwi, sio? Mungu si kiziwi. Ati una fanya aje ndio sikie, fanyeje ndio asikie. No. Mungu siku zote anasikia. Glory to God. So jibu la Mungu siku zote lipo. Waefeso 3:20. Waefeso 3:20. Nataka uone kitu hapa kizuri sana. Waefeso 3:20.
Waefeso 3:20 anasema hivi: basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno,
Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno.
anasema kuliko yote tuyaombayo.
So Mungu anaweza akafanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tu. Ndio siku moja nikasema hapa, Mungu anajua zaidi ya vile sisi tunavyohitaji kuliko vile ambavyo sisi wenyewe tunajua. Haleluya.
Amen. Anasema au tuyawazayo.
Yaani Mungu anafanya hata zaidi ya vile tunavyowaza.
Anasema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Kwa kadri ya nguvu Jamani, hiyo nguvu iko wapi?
Ndani yetu.
So hii ni wazi kabisa kwamba wakati tunapoomba, wacha nianze vizuri. Hii inatufundisha kwamba wakati wote unataka mambo yatendeke kwenye maisha yako, unahitaji kufanya nini? Sema kwa sauti. Unahitaji kufanya nini? Kwa sababu nguvu ya utendaji inakaa wapi? So hebu sikiza, nguvu ya Mungu haifanyi kazi automatically. Nguvu ya Mungu ati vile tu iko ndani yako inaweza tu yenyewe, ati umekaa na mgonjwa, alafu nguvu ya Mungu yenyewe itakuwa inaponya tu watu bila wewe kufanya kitu. Unaenda tu hospitali ukitembea wakipona. Nguvu ya Mungu imetengenezwa kwa namna kwamba unahitaji uitumie, uifanyie kazi. Na tutaitumiaje hii nguvu ya Mungu? Kwa kupitia kuomba. Haleluya. So ninapotaka mambo yaonekane kwenye maisha yangu, wakati nahitaji nione mageuzi kwenye maisha yangu, nahitaji kuomba. Haleluya. Ndio sababu, kwa sababu Mungu akajua kupitia maombi tutagenerate nguvu yake ifanye kazi ituhudumie. Ndio sababu akasema ombeni bila kukoma. Haleluya. So kuomba ni siku zote. Tukiomba kwa namna gani? Katika roho. Haleluya. Wakati tunaomba tunasalisha nguvu. By the way, wakati wote utajikuta uombi, utaona mambo inaanza kuinuka, mambo imeanza kutokea. Wakati unaomba, mambo haya yanatulia, mambo inaondoka. Haleluya. Sema 2025 nitakuwa mtu wa kuomba. Nitaomba zaidi ya vile nilivyokuwa naomba. Nitatengeneza ratiba zangu za maombi, kwa sababu Bwana yupo anitiaye nguvu. So Mungu anajibu zaidi ya tuombavyo. Si ni kweli? Biblia hivyo ndio imetuambia. Mungu anajibu zaidi ya tuombavyo. Na Mungu pia anajibu zaidi ya tuwazavyo. Mungu anajibu zaidi ya tuombavyo. Mungu anajibu zaidi ya tuwazavyo. So hatuhitaji kumlimit Mungu.
Tuhitaji kumpa Mungu mipaka. Haleluya. Glory to God. Kuna mambo wanaomba Mungu yanaonekana kana kwamba hayakuji. Nakwambia utayaona. Endelea kuomba, persist. Glory to God. Endelea tu kuomba until something happen. Unajua kulingana na Mungu, kama unaombea jambo unafaa uliombee mpaka ulione, si ndio? Unajua shida huwa tunatona dona. Unaomba hii ichatukia, umetengeneza hitaji lingine unaombea, alichaonekana umebadilisha unaombea. No. Omba mpaka uone kitu kimefanyika. Haleluya. Mtu anasema pray until something happen. Haleluya. Glory to God. So wakati wote unaomba, mazingira siku zote yametengenezwa kwa namna ya kukaa kinyume chako. Haita very good, haitakufeva. Wakati kuna kitu kizuri kiko kwenye maisha yako kinafaa kionekane, mazingira siku zote itasimama kinyume chako, itakupinga, itakukatisha tamaa. Lakini Mungu ametengeneza system ya sisi kuepuka na majaribu, kuepuka ama kushinda majaribu na kushinda zile changamoto. Ametupatia eneo la maombi. Tunapoomba kwa kunena kwa lugha, tulisema tuna communicate face to face na Mungu. Haleluya. Ni moja na moja kwa moja. Tuko kwenye mazungumzo ya juu. Kuna hali ambazo unapitia hautaki ama usipendi, hautaki kuziona kwenye maisha yako. Omba. Omba. Glory to God. Glory to God. So Mungu anajibu zaidi ya tuombavyo na zaidi ya tuwasavyo. Kwa hiyo ili jibu likuje kwako, ili jibu likuje kwako, niulize swali kwanza. Swali. Ili jibu likuje kwako, swali, je, Mungu anaweza, natoa mfano, Mungu anaweza akakuwekwa hapa kwa mwili wakati unataka akupe kazi akakupa kazi ndio hii? Hapana. Mungu anaweza, unaweza omba Mungu akakupa mke akwambie ndio huyu? No. Mungu anaweza kukupa mume akwambie ndio huyu? No. Mungu anaweza kukupa biashara akwambie njoo mwanangu, njoo biashara ndio hii. Akushika mkono na kukwambia kuja twende, biashara ndio hii. Haiwezekani na mambo mengine, si ni kweli? Lakini watu naomba hizo vitu. Good. So haiwezekani Mungu kuwepo katika mwili wa damu na nyama na kuambia njoo mwanangu twende nikupatie. Lakini je, hizi vitu zinatolewaje wakati ambapo tunaomba?
Mungu anaachilia idea ndani yako.
Mpigeni Sister Rose makofi kwa sababu amekuja tayari. Si tunasema Mungu ni roho. Mpigeni makofi, wacha uchoyo bwana. So Mungu atasitoache hizo vitu, ama kwa sababu tumeomba, Mungu atafanyaje ndio tupate, ama atatupatiaje? Tumesema ni kwa jinsi ya roho, si ndio? Atatupa majibu yetu kwa jinsi ya roho. Hivyo biashara yako wakati unaomba Mungu aonekane, ngojea jibu kwa jinsi ya roho, si ndio? So ukiomba biashara yako, Mungu atajibu zaidi ya vile unavyoomba, hatajibu zaidi ya vile unavyowaza. Haleluya. Sikiza, unaomba Mungu kwamba Mungu imarisha kazi yako, alafu Mungu akija anajibu zaidi ya vile ulivyoomba, anakuja na zaidi. Haleluya. Hebu unaombea kampuni unayofanya kazi, Mungu nawirisha hii kampuni, nawirisha hii kampuni. So Mungu akija, unashangaa unainuliwa promotion nyingine, unapewa cheo huku, unafanyiwa huku, unashangaa kuna kaji. Mimi nilisema tu kampuni iinuliwe, lakini akija hatatenda zaidi ya vile ulivyoomba. Haleluya. So leo tumejifunza kwamba Mungu tunapoomba huwa anatenda zaidi ya vile tulivyoomba, anatenda zaidi ya vile tunavyowaza. Haleluya. So huyu ni Mungu mwema kabisa.
Ni Mungu wa baraka. Haleluya. So anajibu kwa jinsi ya roho. Ehe. Mara nyingi watu tunamlimit Mungu. Wanamwambia Mungu nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Kwa watu wengi tunamlimit Mungu kulingana na mahitaji tunayoomba Mungu. Watu tunamlimit. Lakini tayari Biblia inatuambia licha kuwa tunamlimit, yeye akitenda anafanyaje?
Zaidi ya vile tuombavyo.
Zaidi ya tunataka.
Zaidi ya vile nilivyoomba. Haleluya.
Haleluya.
So wakati tunaomba tayari Mungu ameshatoa majibu zaidi, ama amefanya zaidi ya vile ulivyoomba. Kwa sababu Biblia inasema tuombavyo tunaamini tumefanya nini? Tumepokea. Haleluya. So wakati tuko kwenye maombi tunaombea mahitaji yetu, tayari Mungu anakuwa amesha provide majibu na majibu yake inakuwa zaidi. Glory to God. Glory to God. Ni Mungu mwema kabisa huyu. So utoaji wa Mungu hauna condition, hauna vigezo. Utoaji wa Mungu hauna condition. Yeye anajibu zaidi. Mungu, naomba unipe mke. So Mungu, ona, ukitaka ufanye tuseme naomba Mungu kwa ajili ya eneo la ndoa. So inaonekana kwamba Mungu anaweza akakujibu zaidi, akakuletea mke ambaye ana tabia nzuri, mke ambaye atampenda Mungu. Haleluya. Mazi mpigeni Mungu makofi. Nyinyi wanarika mko wapi? So kuna wakati mwingine uhitaji kwanza kuwekea Mungu ma pressure kwamba nataka akae hivi, nataka akae hivi. Kumbe Mungu pia anajua moyo wako uko wapi.
Ama ajibu zaidi ya kupea tatu. Ambayo ni uongo.
Wewe usiweke tatu hapo. Alafu sasa mjani niliomba Mungu akafanya zaidi, so tumshukuru Bwana.
Na unatoa ushuhuda.
Mungu alijibu zaidi ya
By the way, umefanya vizuri kwa sababu mtu anaweza akatumia ile andiko pale. Anaweza akalingisha pale akasema Mungu anatibu, anajibu zaidi.
Zaidi ya vile tuombavyo.
By the way, Mungu si mjinga.
nilikuwa nimewaza mmoja.
Mungu ni nani?
Mungu si mjinga. Kuna kitu tulikuwa tunasema kwamba watu wengine wanasema kwamba kwa nini wakati watu wanaanguka mtu wa kamera huwa haanguki? So tuliona majibu mengine ni kwamba Roho Mtakatifu anajua simu ni expensive.
Kamera ni
Kama ni kamera ni ya mamilioni, ni ya maelfu.
bei kali.
Sasa atamchukuaje mtu wa kamera apige mpaka ianguke huko?
Na natarajia mtume
Ati amelewa roho.
Ati amelewa roho. Ndio sababu Biblia inasema kwamba Mungu si Mungu wa machafuko, si ndio? Mungu ni Mungu wa mipangilio. By the way, huu mwaka ninakuombea Mungu akuweke kwenye orodha yake ya mipangilio yake. Yaani huu mwaka utavuna.
Not a God of confusion.
Yeah, utavuna. Kama umekuwa confusion 2024, this year utashangaa sana. Glory to God. So anajibu zaidi ya tuombavyo ama tuwasavyo. Kwa hiyo katika kuwasa kwetu ndio majibu ya Mungu yanapatikana. Nafikiri hicho ndio Sister Rose akasema kitu moja, ideas. Ideas itakuja kama kuwasa, kama wazo. Idea itakuja kwenye mawazo yako. Maana kama inasema anajibu zaidi ya tuwasavyo, inaonyesha kwamba kuwasa kwetu ndio majibu ya Mungu yanapatikana. So wakati nitaomba vitu vya mwilini, nahitaji kuwa very sensitive katika mawazo yako. Umeshaijua wakati mwingi huwa tunaomba haya mambo, lakini mawazo yako yamejaa mambo mengi.
Nakuwa busy.
Basi ndio tulikuwa tunahimizwa tuchukue kile watumishi walikuwa wanatuzungumza.
Yeah.
Unajua wakati mwingine kama kitu kama ikikuja, hautajua kama jibu Mungu anajibu vile ulikuwa una.
Very good. Yeah.
So you should be alert when you are praying.
Wakati mwingine unamaliza maombi, wakati unaenda kukaa, kuna wazo linakuja. Lakini saa hiyo Hujui kama Mungu anazungumza naye. Mungu anakuambia umeomba ya jibu ndio hili. By the way, unajua Mungu tofauti ya Mungu ni kwamba unajua Mungu si kama mwanadamu wewe. Mungu ataleta wazo, lakini sasa shida ni kwamba ila wazo litakaa tu hapo, litakuwa likikusumbua mara kwa mara. Ukitaka kujua ni kitu cha Mungu, ni kitu ambacho kitakuwa kinarudia rudia. Maana anasema zaidi ya zaidi. Sio ni mtoto wake. Mungu hawezi sema mara moja alafu anaenda. Atasema aone hujaelewa. Atarudi tu. Wakati mwingine mtu anakuwa na wazo linarudia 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 mpaka anaanza kukemea. Shinda kwa jina la Yesu. Shinda kwa jina la Yesu. So Mungu anajibu maombi yetu kwa kutumia kuwaza kwetu. Kuwaza kwetu. Na unajua, ona trick ambayo inapatikana wakati Mungu anajibu, shida ni kwamba wakati wazo linakuja mara mingi huwa tunaona kwamba ni wewe unawaza. Hiyo ndio shida. Ndio unakuta ni vizuri kutambua. Mungu akitusaidia tutakuwa tunajifunza, tunaanza series ya kusikia sauti ya Mungu tena. Mayai jifunze, itabidi turudie tena. Kwa sababu watu wengi wakati Mungu anaanza kuongea, Mungu anaongea kwenye yani Mungu, ona, wacha niwaulize, sisi tuko na watoto. Siku zote ukiongea kwa watoto wako, si unarahisishanga sauti, nini ile lugha ya kutumia unarahisisha kuelewe. Mungu ni hivyo hivyo, huwa anarahisisha kabisa. Sasa shida ambayo tuko nayo ni kwamba mafundisho tuliyojifunza miaka iliyopita ilituonyesha kwamba kumsikia Mungu ni vigumu, si ndio? Na tukaambiwa kwamba Mungu anaongea na watu specific, haongei tu na kila mtu. Sasa hiyo imetufunga hata wakati Mungu, kwa sababu Mungu anatumia urahisi wa kusema na sisi, tunapusilia hiyo sauti tukisema, hii ni mawazo yangu tu. Mungu hawezi akakuja hivi. Elewa, roho yako iliyozaliwa mara mbili na roho wa Mungu zimeungana pamoja. So roho wa Kristo anashuhudia pamoja na roho wako wa uzao mpya. So wakati Mungu ataleta jibu kwenye moyo wako, litakuja kama ni wewe ndiye unayewaza. So Mungu akitaka kufanya mambo yake hapa duniani atatumia wewe. So wewe utawaza, so Mungu atawaza akitumia nini? Wewe. Si ati Mungu anakaa anasema mimi nawaza tofauti na wewe utawaza tofauti. Alafu unaanza kutofautisha. So, utatofautishaje kwamba hii imekaa kwenye, ukiona imekaa kwenye box hii, hii inakuwa ya Mungu. Na ukiona imekuja kwa box hii, hii ni yangu hii. No, itakuja wazo. Haleluya. Na wazo litakuja kwenye moyo wako. Ndio sababu kuna wakati unakuja, kuna wazo huwa linakuja mpaka hilo kuna wakati unaanza tu unasema lakini hapa si mimi. Unajaribu kutrigger kitu. So kama hujafundishwa vizuri, unaweza kama kuna kusema hili wazo ni mimi tu nawaza. So Mungu anasema na sisi kwa njia rahisi viwango kwamba wakati anasema tunapusilia mbali na mtu anasema hii mawazo hiyo niondoke hii. Hata umetoka kuomba, Mungu analeta tu wazo saa hiyo hiyo. Unaanza kuwaza lakini haupay attention. Glory to God. So Mungu ni njia, njia moja hapa ambayo Mungu hutumia kwa kusema na sisi ni kupitia mawazo yetu. Tunafanya nini baada ya kuomba? Tunafanya nini baada ya kuomba? Wakati ambapo umeomba, unafaa ufanye nini? Mwingine anasema washukuru na wakati umeomba, baada ya maombi unafaa ufanye nini?
Takana waamini.
Na unajua tu wakati unaenda kwa maombi namba 1 unafaa uende kwa imani. Usiamini baada ya ku. Sababu unapoomba unakuwa tayari unaingia kwa imani na unaendelea kwa imani, sio? Sasa wakati umemaliza kuomba, pay attention kwa fikra zinazokuja ndani yako. Wakati tu umemaliza maombi, pay attention kwa fikra zinazokuja kwenye fikra zako. Mawazo yanayokukujia kwenye nia, pay attention, kuwa makini.
Sasa sikia kitu hapa. Mara mingi, sikizeni hivi. Mara mingi wakati umemaliza kuomba, mara mingi wakati umemaliza kuomba, kuna vitu huwa vinajipenyeza kwenye nia yako ili vi-interrupt, viharibu jibu la Mungu ambalo linakuja kama mawazo. Kitu hiki mojawapo kinaitwa masumbufu. Wakati umemaliza tu kuomba, pap, masumbufu inainuka. Yanazuia majibu ya Mungu ili kwamba usielewe kwamba Mungu anasema na wewe. Nimemaliza kuomba, Mungu anapenyeza wazo lake, lakini kitu ambacho huwa kinakimbia kwanza, mahangaiko, wasiwasi, masumbufu. I hope umeshawahi omba baada ya maombi, lakini chenye kinakuja shaka, hofu, kutokuamini. Alafu unaanza kujiuliza, hii maombi kweli imefanya kazi? Hata chenye naombea naona kama hakitingiziki. Hayo yanajaribu kuzuia jibu la Mungu usilipate kwenye nia yako. Glory to God. Wafilipi 4:4 mpaka 6. Kitabu cha Wafilipi 4:4 mpaka 4, soma 4, 5 na 6.
Filipi 4 kuanzia mstari wa 4.
Soma 4.
Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Ona. Acha nikwambie kitu. Unajua ni kwa sababu gani Mungu anasema furahini katika Bwana siku zote? Furaha ina attract majibu ya Mungu. Furaha inakusaidia kupokea kutoka kwa Mungu. Wakati mwingine jaribu mwenyewe ufanye utafiti. Siku yoyote tu unakuanga umenuna, umekasirika, vitu vinakanga kama vimefungana kabisa. Mimi hata huonea kazini, nikiingia tu kazi hivi nina furaha. Wateja wanamiminika kumiminika. Ile siku tu nasikia leo, unajua wakati mwingine unaingianga tu kwa, unaelewa, kuna wakati mwingine unasikianga tu umekasirika, yani umechafuka kweli kweli. Hawakujangi. Sister Rose. Siku tu umeenda tu kazini ukiwa na furaha, una smile. Yaani hata mteja akitaka kupita anaangalia tu, wakati unamwangalia una smile, imepita amekuja. Kusmile tu. Na alikuwa anapita. Furahini siku zote. Akisema alikuwa anajua. Glory to God. Anasema furahini siku zote, nasema endelea tu.
Anasema furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini.
Yes.
Mstari wa 5 anasema upole wenu
Upole wenu.
na ujulikane na watu wote.
Anasema upole wenu na ujulikane na watu wote.
Bwana yu karibu.
Oh my God.
Sasa msijisumbue kwa neno lolote.
Msijisumbue kwa neno lolote. So kuna masumbufu huwa inajipenyeza wakati ambapo tunaomba. Hata kabla watu wengi hawajaomba, masumbufu ndio hutangulia. Kwenye maombi hayo hayo masumbufu inajipenyeza.
Sasa bali katika kila neno,
So badala ya kujisumbua, badala ya kuruhusu masumbufu, mahangaiko, wasiwasi, hofu zikutawale, anasemaje?
kwa kusali na kuomba.
Omba. Wakati unaona masumbufu, wakati unaona hofu, wakati unaona mashaka, kutokuamini, fanyaje? Omba. Na kuomba kuzuri ni kuomba katika roho. Tulisema ukiomba katika roho unafukuza hofu, unafukuza mashaka, wasiwasi zinaenda, masumbufu inatoweka. Haleluya. Unazinyamazisha.
Sasa pamoja na kushukuru.
Pamoja na kushukuru.
Anasema haja zenyu na zijulikane na Mungu.
Haja zenu zijulikane na Mungu. So anasema upole wenu na ujulikane kwa watu wote. Upole huu utajulikanaje? Upole wetu utajulikanaje kwa watu wote? Number 6. Soma number 6.
Anasema msijisumbue kwa neno lolote.
So upole wetu utajulikanaje kwa watu wote? Tusijisumbue kwa neno lolote.
Anasema Bali katika kila neno kwa kusali na kuomba.
So upole wetu utajulikanaje kwa watu wote? Kwa kutoruhusu masumbufu. Utajulikana kwa sisi kuomba.
Sasa pamoja na kushukuru.
Pamoja na kushukuru.
Haja zenu zijulikane na Mungu.
Watu wa Mungu, kushukuru ni kuzuri. Kwa mtu wa kushukuru, by the way. Niliwaambia wakati mmoja kwamba yule wa ukoma, walikuwa wa ukoma 10 wale. Mmoja akarudi akashukuru. Alipokuja kushukuru, Yesu alinyamaza. Ni kuna kitu Yesu alisema. Maanake kama alikuwa na mapungufu pato kwenye mwili wake, mambo yake yalikamilika yote. Alipona kuwa mzima. Kama alikuwa amekatwa vitole kwa sababu ya ukoma, yeye vitole zake zilirudi zikakuwa sawa. Na wale walienda wakanyamaza, kuna uwezekano ya ukoma uliondoka, lakini kama unajua ukoma unakula kabisa vitole mwili. So kuna uwezekano walibaki na vitole nusu na kadhalika, lakini ukoma umefanya nini? Umeondoka. So kushukuru ni kuzuri. Glory to God. Sister Judith amesema hapa. Wakati mmoja mambo yamekaa mzuri, utakuja shukuru. Sema namshukuru Bwana. Baba ni mwema siku zote. Angalau ameonekana. Haleluya. Ameonekana. So upole wetu utajulikana kwa watu, kwa sisi kupitia kunini? Kuomba. Unapoomba, Mungu anasupply majibu yake. Wakati tunaomba ndio wakati Mungu anasupply majibu. So inamaanisha kama tutanyamaza tusiombe, basi tunamzuia Mungu kusupply. Waja nikushangaze. Kama wewe ni mtu umeokoka na hauombi, unamwambia Mungu hivi, siko tayari kutumiwa na wewe. Mungu hatumiangi watu wasioomba. Ukitaka kutumiwa na Mungu, unahitaji kwa mtu wa kuomba. Ukitaka Mungu akutumie zaidi, kwa mtu wa kuomba zaidi. Ukijiondoa kwa maombi, ni sawa na kumwambia Mungu, baada ya kukutumikia mimi nimejiuzulu. Glory to God. Glory to God. So unapoomba Mungu anafanya nini? Ana supply. Ana supply. Sema nitaomba zaidi ya vile ninavyoomba. Na nitanena, nitaomba kwa kunena kwa lugha. So Mungu ana supply majibu yake. Majibu yanasupplywa kama roho kwenye nafsi zetu. Majibu inasupplywa kama roho kwenye nafsi zetu. Maana Mungu ni roho. Tumeomba, majibu yatakuja kama roho kwenye nafsi zetu. Mmoja akasema kama ideas. Ideas ni roho, si kitu kinachosikika. Wazo ni roho, si kitu kinachosikika. So itakuja kwenye nia zetu. So nahitaji wakati ninaomba niwe very sensitive ni nini ambacho ninapokea ndani yangu baada ya maombi. Na hata watu wengine, ndoto zingine zisiwe zikusumbua kutafsiri. Kama ni Mungu anasema na wewe, wakati mwingine tu acha tuseme ukiota ndoto, number 1, jiulize maswali. Before niende kulala, ni nini niliwaza ndio niende kulala? Mawazo uliokuwa unawaza wakati unaenda kulala. Kuna uwezekano unakumbuka anaitwa Nebukadnezar, mtanisaidia, mtani correct. Kuna mfalme mmoja ambaye Biblia inasema kwamba Mungu amejibu mawazo ya kitanda, mawazo ya ndoto ya kitandani sijui wapi. Wakati wa Nebukadnezar. So manake Nebukadnezar alikuwa anahangaika vile mambo itakuwa kwenye taifa na nini, anawaza zaidi. So Mungu akamtokea akasema na yeye. So wakati mwingine ukiota ndoto, kumbuka kila ambacho umekuwa ukiwaza. Kumbuka ulikuwa unaomba Mungu nini. Before uanze kuhangaika hii ndoto itatafsiriwaje? Kutakuwaje? Tafsiri yake ni nini? Kuna uwezekano tu mkubwa, kuna mambo umekuwa ukiombea, kuna wakati kuna kitu umekiwaza kinakukatisha, kinakusumbua. Wakati unaenda kulala, Mungu anakuletea majibu kwenye ndoto. Glory to God. Si ndoto ni kitu cha roho, kwa sababu pia hakishikiki, si ni kweli? Mungu anakuletea ndoto, anakujibu kwenye ndoto. Biblia inatupa ushahidi mkubwa. Kuna watu ambao walijibiwa kupitia ndoto. Si ni kweli?
Maisha ya Yesu iliokolewa kupitia ndoto.
Maisha ya Yesu. Mimi kuna wakati mmoja nilikuwa najiuliza maswali.
Maisha ya Yesu iliokolewa Tia ndoto.
Maisha ya Yesu iliokolewa kupitia ndoto. Na tunaona watu wengi walihudumiwa kupitia nini? Ndoto kwenye Biblia. Mimi kuna siku nilikuwa nauliza Mungu, sasa mimi nami muda mimi nahitaji kuhudumiwa Bwana. Siku moja niliona mtumishi mmoja akatuita watu, alikuwa anahudumu, alikuwa nabii fulani sitamtaja. Alikuwa anahudumu. So wakati alituita, akatuita kwamba watumishi njooni, watumishi njooni. Kwenda kukimbia mbele hivi. Hapo nikaanguka chini. Na mimi wasianguki bwana. Nilihudumiwa na Bwana. Baada Mungu, kama kuna mtu ambaye ana hekima na ana utaratibu wake anaitwa Mungu. Hivi Matthew, nilianguka kwenye ndoto. Niombewa nikaanguka kwenye ndoto. Nikasema kweli Bwana ananihudumia. Unaona kama Mungu hataki mfano, so unajua mtumishi wenu anaweza, wacha tuseme mtumishi mwingine amekuja alafu akaombea mtumishi wenu akaanguka chini maybe akapingirika. Obvious kuna watu watakuwa na maswali mengi, si ndio?
Wenye waelewe.
Wenye hawaelewi. Lakini Mungu ni mwaminifu, anaweza akamshughulikia.